Nikupate wanaume wangu na wanawake, nitapigana. Wewe na klasi chako umepata mume wako na mwanamke na una watoto wawili, utaki kupigana, utabaki pale na single mother wako. Wanawake mjini wako kwenye kazi ya kukunyang'anya mme, upo. Naomba ukae pale kitako na klasi chako. Mimi anti sina klasi kabisa, nitapigana mpaka kifo. Upo nyonyo. I will not leave my children fatherless. Neither will I leave myself ailing. Yani nimekuja na afya nzuri kwenye ndoa, nitoke na afya mbaya, haiwezekani kabisa. Yani tunatoka kama tulivyoingia. There is something that I've been wanting to address for a very long time. And I want us to talk as ladies. Unajua, most of the time we come to social media for validation and to fake who we are and who we are not. Now, that is very different from who I am. Mimi Mueni, I'll show you who I am. You like it, you don't like it, none of my business. Hainihusu sikio wala ndwele. Now, there's something that I want to address with a lot of pain in my heart, and at the same time with a lot of worry, and at the same time I don't need support. I'm just addressing this because I need to address it. Now, marriage is a very beautiful thing, but challenges are many in marriages. Unanielewa? Yaani mwanamke unapoolewa, utoke kwenye street ama utoke kwenye kazini ama utoke kwa mzazi, mahali popote unapotoka, ukishaolewa uzae watoto, there is part of your spark that disappears. Unanielewa? Yani kuna ule hotness yenye inakujanga inapungua kidogo, yani unapata uko mhot, lakini si kama vile ulikuwepo kabla uzae ama upate watoto. Now, a man puts you in their house and then goes out there to cheat. Hii nguo ni ya Bespoke City exclusive. Ingia pale dukani nunua 4,500. Haya, tuendelee. And then goes out there to cheat. Ukishazalisha watoto wawili, watatu, wa mmoja kama anti na uko kazini kama mimi, mi nina pesa zangu, uelewe kwamba na pesa zangu. Mi siongei kwa mbao eti kama una pesa ama hauna pesa. Una pesa, una pesa, uko kwenye ndoa na uko na watoto. This is what I want to address. Mimi kama mwanaume umenioa, umeniingiza kwa nyumba, umenizaisha, spark yangu imepungua kidogo, si kama vile nilivyokuwa. Yani niko mrembo, lakini bado sina ule urembo ambao nilikuwepo nao wakati kipindi ulinioa. Ukizaa inaenda na part of your body, and then you go out and cheat, and then you come to me addressing me, wewe kama social media community, eti I cannot be a desperate woman, eti mimi kwenye fight huwezi nipata, mimi siwezi mpigania mwanaume. Nyo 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 ndo mingi. Ndugu yangu, sikiza sasa, kwenye klasi chako ulipoketi, hapo ndo utababuka na ugonjwa, hapo ndo utababuka na usingle mother wako. Yaani vitu ambavyo havingekuwa vinakufaa ndo vitakufaa kwa sana. Upo nyonyo. Mimi kama Mueni nakaa hapa, naelewa kwamba mimi nimeingia kwenye ndoa bila maradhi. Sitokubali mwanaume aniletee maradhi, kwa hivyo nitapigana. Upo nyonyo. Wewe na klasi chako usipigane, keti kitako kwa nyumba yako, lakini maradhi yatakukuta pale pale ulipoketi kitako. Upo? Haya, mimi nikiolewa kama Mueni, siku ipo na mtoto, tumbo langu nywee kama nyoka, ndugu yangu, nije kwenye ndoa nipate watoto wangapi? Wawili. Nikupate wanaume wangu na wanawake, nitapigana. Wewe na klasi chako umepata mume wako na mwanamke na una watoto wawili, utaki kupigana, utabaki pale na single mother wako. Wanawake mjini wako kwenye kazi ya kukunyang'anya mme, upo? Haya, wewe ukiolewa ulikuwepo na pesa ama maybe ulikuwa na kampuni, ukaja na mme wako mkaunganisha asset zenyu mkagrow pamoja, alafu wewe kwenye klasi chako unasema mimi siwezi mpigania mwanaume, hiyo asset utabakisha pale na ule mwanaume utataka kwenda kuanza upya. Upo nyonyo? Haya, hapo ndo utaanza simu za desperate, kwanza kuvunja ndoa za wenyewe sababu umeachika. Hapo ndo utaanza kuanza kusambaza ugonjwa kote, alafu unaandika list ya watu ambao uliowapa ugonjwa kama ule Mrasia. Ndugu yangu, klasi ni kizuri, ila tutumie akili. Tumia akili. Kupigana si lazima iwe physical. Kuna njia mingi. Kama huwezi vita ya mkono, unaweza piga vita ya mdomo. Kama huwezi ya mdomo, unapiga vita ya akili. Unanielewa? Kwa hivyo every time you sit up and stand up, jua familia ni kupigania. Family is fighting for it. It is who fights for you and who you fight for that makes your family. Unanielewa? Kwa hivyo dada, naomba ukae pale kitako na klasi chako. Mimi anti sina klasi kabisa, nitapigana mpaka kifo. Upo nyonyo. I will not leave my children fatherless. Neither will I leave myself ailing. Yani nimekuja na afya nzuri kwenye ndoa, nitoke na afya mbaya, haiwezekani kabisa. Yani tunatoka kama tulivyoingia. Kama sina watoto natoka bila watoto. Kama afya yangu ni njema natoka na afya yangu njema. Upo nyonyo. Kwa hivyo wewe kama mwanamke, chaguo ni la kwako. Either usiolewe, kaa kando.
Lakini kama huwezi pigania ndoa pia naomba ukae kando, sababu utasumbuka, utateseka. Hmm? Don't be desperate. Stop acting classy. Crazy act. Crazy is the way to go. The crazy ones survive in the marriage. Kama auntie upo 10 years down the line, kuna wengine nawajua wenye wako crazy 25 years down the line na wapo sawa. Wewe na klasi chako tutakuona. Upo. Kwaheri kwa sasa, auntie ni wa mporompompo.